Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 13, kuashiria kwamba tumefika tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika robo hii ambayo tulikuwa tukiangazia utume wa Mungu ndio wangu, ikiwa ni katika wiki ya Disemba 23 hadi Disemba 29, na kama ilivyo ada tutaomba. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi kwa takriban majuma 12, na wakati huu ambapo tunaenda kuangazia lesoni katika somo la 13 ikiwa ni utimizwaji wa utume, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia yale ambayo tutasoma katika siku ya leo, yakaweza kutujenga na kuwajenga wasikilizaji. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina. Mada ambayo tunashughulikia katika juma hili ni mwisho wa utume wa Mungu. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha pili cha Petro sura ni ya 3 aya ni ya 11 na 12. Na nitanukuu, inasema: basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza. Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo tunapaswa kufanya kama vile ambavyo tumesoma katika fungu elekezi. Jambo la kwanza tunaweza kufanya ni kulitazamia na kuhimiza, na kuna njia ambazo tunaweza kuhimiza siku ya Bwana. Kitabu cha Ufunuo kinajaza akili na matukio ya mwisho. Kiini cha kitabu kinahusika na pambano la ulimwengu mzima kati ya Kristo na Shetani. Shetani anapoteza umiliki wake halali wa dunia na sasa anawaandama wale wanaodumu kuwa waaminifu kwa Mungu. Kitabu kinafika kilele kwa kurudi kwa Yesu kuwakomboa watoto wake wenye haki walio hai na wale waaminifu waliokufa tangu anguko la Adamu na Hawa. Kitabu kinatuonyesha pia kuangamizwa kwa Shetani na waovu kwa moto na kuanzisha kwa Yesu ufalme wake wa milele katika nchi iliyofanywa upya. Wanafunzi wa Ufunuo wanachunguza kwa shauku na kutafuta kutambua ishara na matukio yaliyotabiriwa yanayotambulisha historia ya kanisa tangu karne ya kwanza baada ya Kristo hadi siku zetu katika mwisho wa wakati. Wako sahihi kufanya hivyo pia. Kumbuka pale ambapo tulianza uchambuzi wa lesoni katika robo hii, utume wa Mungu ndio utume wangu, tuliweza kusema shauku ya Mungu ilikuwa binadamu asije akapotea. Shetani aliweza kumdanganya Hawa na Adamu katika Edeni, waliweza kupoteza ile nafasi ambayo walikuwa nayo ya kuonana moja kwa moja na Mungu. Lakini tuliweza kumwona Mungu ndiye aliyeanzisha kumtafuta binadamu aliyekuwa amepotea. Kumbuka mpango wa ukombozi wa Mungu haukuwa ni jambo ambalo alilifikiri baadaye, ni kitu ambacho Mungu alikuwa nacho moyoni tangu ama kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Kwa hivyo utaweza kuona vile ambavyo Mungu anadhihirisha hili. Katika siku ya Jumapili ni Ufunuo, utume wa Mungu wa siku za mwisho, na tutaweza kukita mizizi katika kitabu ni cha Ufunuo. Sura itakuwa ni ya kwanza, tuweze kuona je, mpango wa Mungu ni gani kwa binadamu hasa katika siku hizi za mwisho. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, sura yake ni ya kwanza, aya ni ya kwanza hadi 7, na inasema Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtume wake, akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Tunaona baada ya Yohana kupatiwa ufunuo huu hakuweza kuuweka yeye mwenyewe, anaweza kuufunua kwa watu ili wapate kuona kile ambacho Mungu amekusudia hasa siku hizi za mwisho. Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 24 aya ni ya 14, nasema, na ujumbe huu utapelekwa kote kote ulimwenguni kote, ndiposa kuweze kuwa na mwisho wa dunia. Katika kuhimiza na kutazamia siku ya Bwana, lazima ujumbe huu wa malaika watatu uweze kupelekwa kote kote katika miisho ya dunia. Lengo la utume wa Mungu sio tu kuwatafuta watu wanaoangamia hadi katika usalama. Wokovu wa Mungu unatoa hadhi mpya na Na ya heshima, kwa sababu sura ya Mungu inarejeshwa ndani yetu. Waliokombolewa wanakuwa ufalme ama wanakuwa wafalme kwa sababu tuna uhusiano wa damu na mfalme wa ulimwengu wote kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagwa. Sasa kama wanafamilia ya kifalme tunajiunga na utume wa familia ya kifalme katika wokovu wanadamu wengine. Hii inatufanya kuwa makuhani. Kristo alifanya kanisa lake kuwa ufalme na washiriki wake mmoja mmoja makuhani. Kuwa mshiriki wa ufalme ni kuwa kuhani. Kwa hivyo pale ambapo unakuwa kuhani ama pale ambapo unajiunga na familia ya Yesu Kristo, unaweza kukubaliana na kile na wito ambao umeitiwa. Na kumbuka wito huu ambao tulisoma katika kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 28 ya kuenda katika kote ulimwenguni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo hili ndiyo jambo ambalo Yesu ametuachia, kuweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake. Kusudi la Mungu ni binadamu yeyote asije akapotea, bali waweze kufikia toba. Siku ya Jumatatu ni ujumbe wa malaika watatu na utume. Na tunaweza kujua kwamba ujumbe wa malaika watatu unapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 14 ukianzia aya ya 6, 7, 8, 9 hadi 12. Kuna mambo ambayo Mungu ameweza kutuonyesha pale. Yaani kwa lugha nyingine tunaweza sema ni maonyo ambayo yanauendea ulimwengu wote ili kuweza kuandaa kwa yale ambayo yanakuja ama yale ambayo yako karibu kuikumba dunia. Kumbuka tunajua mwisho wa dunia huu karibu, na lazima tukaweza kuipaza sauti kuwaonya watu kwamba dunia inaangamia. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao umejaa huruma kubwa sana kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akalifanya jambo lolote bila kuwafahamisha watu wake. Na Mungu akijua hili, akijua kuwa muda unayoyoma, kwa sababu baada ya ujumbe wa malaika watatu kuhubiriwa kunakuwa na mwisho wa ulimwengu. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14, 12 kuteremka. Ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 unaunda kiini cha kile ambacho sisi kama Waadventista wa Sabato tumeitwa kutangaza kwa ulimwengu. Kiini chake, msingi wake ni mada mbili: Injili ya milele ambayo lazima ipelekwe kote kote, na vile vile na ibada ya muumbaji. Kwa hivyo lazima tuweze kuzingatia ibada ya muumbaji, kwa sababu tunajua mchakato mzima wa mwisho wa ulimwengu ni inatokana na ibada. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao unawaonya wanadamu kutokana na kile ambacho kinakuja, na kila mtu atalazimika kufanya uchaguzi, uchaguzi kwa uzima ama mauti. Na hili lazima tuweze kulitangaza kwa sababu tunajua mchakato mzima wa siku za mwisho ni kuhusu ibada. Kwa sababu tunajua kuna ibada ambayo imejengwa katika misingi ya kibinadamu ama ukipenda mapokeo na tamaduni, na kuna ibada ambayo imejengwa katika neno la Mungu. Kwa hivyo lazima tuweze kuchunguza maandiko, tuweze kujua je, tutaweza kuifuata ibada gani, na kama tutakuwa wa kweli kabisa tuweze kwenda katika maandiko, tutapata kwamba inatupasa kufuata kile ambacho Mungu amesema, bali si mwanadamu, kwa sababu mafundisho ni mengi tu sana ambayo yako katika siku za mwisho. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na hekima ambayo inatokana na Mungu ili tuweze kutambua kile ambacho tunahitaji kufanya hasa wakati huu. Kumbuka wiki jana tuliweza kuzungumzia kisa cha Danieli na jambo ambalo liliweza kumfanya Danieli kuwa hata mara 10 zaidi ya wale wengine ni kutokana na misimamo yao thabiti ambayo walikuwa wameishikilia kuhusu Mungu. Siku ya Jumanne ni zahama ya mwisho. Tunaelewa fika kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na sisi basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Mungu ameweza kutupatia gizo kwamba tukaenende kote duniani, na katika kuenenda huku yeye yuko pamoja na sisi. Kumbuka tumekuwa tukisisitiza kwamba mpango wa ukombozi, jambo ambalo Mungu analianzisha yeye mwenyewe, na sisi tunatumika kama vyombo vya kuweza kupeleka ujumbe huu ama kama vyombo vya kuweza kuwafikia wengine. Kwa hivyo lazima tuweze kuwajibika ndiposa ujumbe huu ukaweza kuwafikia watu, ukaweza kunusuru roho zao. Upendo wa Kristo ni kwa wanadamu wote bila kundi lolote la watu Kutengwa. Kinyume na teolojia inayofundisha kwamba Kristo alikufa tu kwa ajili ya wasomi waliochaguliwa kabla, Biblia iko wazi kwamba kifo cha Kristo kilikuwa kwa ajili ya watu wote bila kujali rangi, kabila au hali nyingine yoyote. Ikiwa wewe ni mwanadamu, Kristo alikufa kwa ajili yako. Swali pekee lililobaki kwa mtu yeyote ni tikiaje kifo chake? Kwa hivyo tunajua kifo cha Yesu msalabani inakuwa kuwakomboa wanadamu wote, lakini lazima tuweze kukubaliana na kauli hii, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ndiposa yule atakayemwamini asije akapotea, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kinazingatiwa pale, yeyote atakayemwamini. Kwa hivyo tunachohitaji ni kumwamini Yesu ili tuweze kufikia uzima wa milele. Ni muhimu kwamba Injili ihubiriwe na habari za kweli kuhusu mbinu za shetani zifichuliwe, na hicho ndicho hasa ujumbe wa malaika watatu na utume wetu vinahusu. Kwa hivyo lazima tuweze kuzijua mbinu ambazo shetani anaweza kuzitumia, na jinsi ambavyo tunaweza kujua mbinu za shetani ni katika kuliangalia neno la Mungu, kwa sababu shetani anajua iwapo tutajua mbinu zake atakuwa amefichuliwa. Kwa hivyo anajaribu kuwafanya wanadamu wasije wakawa na ukweli. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 2 aya ni ya 11 inasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hivyo Mkristo yote ambaye anatambua hili anaweza kuzijua fikra za shetani, na kuzijua fikra za shetani atakuwa ameanikwa peupe. Kwa hivyo hatakuwa na mahali pa kukimbilia. Lakini shetani anataka tuzidi kuwa kwenye giza ili tusije tukapata nuru itokanayo na neno la Mungu. Lakini iwapo tutaweza kwenda kwenye nuru, tutaweza kuanika matendo maovu ya giza. Siku ya Jumatano ni mafanikio katika utume, na jambo ambalo pengine tunaweza kujifunza hapa, mafanikio ama ufanisi katika utume hautokani na sisi. Tunajua Roho Mtakatifu anaweza kuwavuvia watu kwa njia hali ili wanaweza kuifikia toba. Kwa hivyo huwezi ukajipiga kifua. Ni jukumu la Mungu kuweza kuwaokoa wanadamu. Kwa hivyo sisi tu ni kukubali kutumika. Sisi ni kukubali tu kuwa vyombo vya kutumika na Mungu katika kupeleka ujumbe huu. Na iwapo tutapeleka ujumbe huu, kuna wale ambao wanapanda, kuna wale ambao wanamwagia maji, lakini tunajua mwishoni mwa yote Mungu ndiye anajua wale ambao ni wake. Kwa hivyo sisi la kufanya ni kuwa mahali ambapo tunahitajika kwa wakati unaofaa, kama tulivyoona katika wiki iliyopita, kama yule ambaye alikuwa akiitwa Esther, ili kuweza kuelekeza watu kwa Mungu. Na tukuelekeza watu kwa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza kubadilisha roho za binadamu. Sisi hatuwezi, kwa sababu sisi wenyewe ni kama tambara mbovu. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo, kuna mambo ambayo tunaweza kuona wale wanafunzi ambao wamekombolewa wanayazingatia. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana sura ni ya 14 aya yake ni ya 4 na inasema, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Kwa hivyo lazima ukaweze kujua sauti ya Yesu Kristo, ndiposa pale anapokuita unaitika na kuweza kumfuata. Lazima uweze kuwa na mahusiano ya karibu kati ya wewe na Mungu wako, ndiposa uweze kujua sauti yake. Iwapo mahusiano yako hayatakuwa kamilifu, basi itakuwa ni vigumu sana kutambua sauti yake. Wanafunzi wa Yesu ni safi, wanaodumu kuwa waaminifu kwa Yesu kama ambavyo bibi harusi safi alifanya kwa mchumba wake. Wanamfuata Yesu kama awaongozavyo kwa sauti ndogo tulivu ya Roho Mtakatifu. Hii inajumuisha kutuongoza katika kazi ya umishonari kwa ajili ya wengine. Hakuna udanganyifu kwa wanafunzi hawa. Hawapotoshwi na shaka inayodhoofisha, mafundisho ya uongo au uovu, na hawahisi kuwa bora kimaadili kuliko watu wengine. Wanatambua kwamba wao si wakamilifu, wenye kuhitaji neema Na rehema ya Mungu inayosafisha. Kwa kuelewa hili, wako tayari pia kupokea marudi na maelekezo kutoka kwa waumini wengine. Mafanikio katika utume yanaleta matokeo ya kufanya aina hii ya wanafunzi. Kwa hivyo lazima tuweze kukua kiroho sisi wenyewe ambao tunapeleka ujumbe huu na wale ambao tunawahubiria nao wanakuwa pia kiroho. Na kumbuka Roho Mtakatifu anaweza kutuongoza ili tuweze kufika salama. Naam, siku ya Alhamisi ni utume umekamilika. Tunajua Yesu Kristo ndio ule mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Kwa hivyo iwapo tunamtumainia Yesu, tunazidi kukua ndani yake hadi ile sura yake tunaweza kuakisi ile tabia yake. Edeni ilikuwa kamilifu mwanzoni, lakini dhambi ilipoingia, mwanadamu akaweza kufukuzwa katika shamba la Edeni ili asije akala tunda lile la uzima, asije akawa mdhambi asiyeweza kufa. Kwa hivyo dhambi iliweza ingia na ikaweza kuharibu kila kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba. Kwa hivyo tunaweza kuona katika kitabu ni cha Ufunuo 21 kwamba Edeni iliyopotea inarejeshwa upya. Kwa hivyo tunarejeshwa katika ile hali ambayo Mungu alikuwa amekusudia tuweze kuwa nayo kabla ya dhambi. Binadamu anaweza kukamilika ndani ya Yesu Kristo. Na tunajua pale mbinguni hakutakuwa na kilio na hakutakuwa na kifo na mambo kama hayo. Watu wataishi na Mungu maisha ambayo ni mazuri, wale ambao watakuwa wamefanya kadri ya mapenzi ya Mungu. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili na natumai kwamba utume wa Mungu utakuwa ni utume wetu kwa yale ambayo tumeweza kujifundisha katika robo hii. Ni kusudi langu kwamba tutaweza kuyafanyia kazi ili tuweze kuhimiza na kutazamia siku ya Bwana. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale yote ambayo tumejifunza katika juma hili. Tumeweza kuona kwamba ni kusudi lako binadamu aweze kurudi katika hali ambayo ulikusudia, ambayo ni hali kamilifu. Na hili pekee tunaweza kupata hili iwapo tutakutegemea wewe, iwapo tutakuamini tuweze kuwa na ustahili wa haki yako. Zidi kuwa pamoja na mimi na pamoja na wasikilizaji popote walipo, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.